DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa kujadili ukaliaji wa Israel kwenye maeneo ya Palestina. Hali ya usalama yaendelea kuzorota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na waziri mkuu wa Ukraine awasili hii leo nchini Japan kujadili kuhusu ujenzi mpya wa nchi hiyo baada ya vita. Habari kamili. The Hague. Mahakama ya Haki ya Kimataifa ICJ imeanza hivi leo kujadili ombi la Baraza Kuu la umoja huo kuhusu uhalali wa Israel kuikalia kimabavu ardhi ya Palestina kwa muda wa miaka 57. Kwa muda wa siku 6, majaji 15 wa mahakama hiyo wataujadili mzozo huo wa miongo kadhaa, na vikao hivyo vinatarajiwa kuhudhuriwa na mataifa mbalimbali. Wawakilishi wa Palestina wamewasilisha hoja zao kuhusu uharamu wa ukaliaji huo. Licha ya kuwa vita vinaendelea katika ukanda wa Gaza, vikao vya mahakama hiyo vitajikita zaidi kuhusu ukaliaji wa kimabavu wa Israel katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi, Gaza na Jerusalem Mashariki. Hayo yanajiri wakati Misri ikisema imewasilisha shauri lake ICJ ikishtumu Israel kwa matendo haramu katika maeneo ya Palestina na kwamba itatetea hoja yake mbele ya mahakama hiyo ifikapo Februari 21. Dia Rashwan, mkuu wa kitaifa wa sekta ya habari nchini Misri, amesema shauri hilo linapinga vikali sera za Israel za mateso, ubaguzi wa rangi na matendo mengine ambayo yanakiuka waziwazi kanuni na sheria za kimataifa za kibinadamu. Goma. Hali ya usalama inaendelea kuzorota katika mji wa Goma jimboni Kivu Kaskazini kufuatia tishio kutoka kwa waasi wa M23 wanaolenga kuchukua udhibiti wa mji huo ulioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi ya raia wameanza kuondoka katika jiji hilo baada ya mabomu mawili kulipuka siku ya Jumamosi katika uwanja wa ndege mjini Goma na kusababisha uharibifu mkubwa. Jeshi la Kongo limesema lilikuwa ni shambulio la droni lililoendeshwa na jeshi la Rwanda. Marekani imelaani hali ya kuongezeka kwa ghasia zinazofanywa na waasi wa M23 katika ardhi ya Kongo, huku kukiwepo harakati za kikanda za kutafutia suluhu mzozo huu kati ya DRC na Rwanda ambayo inashutumiwa kuwa wafadhili waasi hao wa M23, tuhuma ambazo serikali mjini Kigali imekuwa mara kadhaa ikizikanusha. Tokyo. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal amewasili hii leo nchini Japan kujadili kuhusu ujenzi mpya wa Ukraine baada ya vita. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amesema wataendelea kuiunga mkono Ukraine na kuahidi utiaji saini wa mkataba mpya wa kodi na uwekezaji baina ya nchi hizo mbili. Wakati uvamizi wa Urusi ukiendelea nchini Ukraine, Japan imeahidi msaada wa kifedha wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 10, hii ikiwa ni ishara ya mshikamano kwa Kiev kwa kuwa nchi hiyo haiwezi kutoa msaada wa moja kwa moja wa kijeshi kwa sababu ni marufuku nchini humo kusafirisha silaha. Mwezi Desemba mwaka jana, Japan ilichukua uamuzi wa kihistoria wa kulegeza sheria zake za usafirishaji silaha, lakini bado kuna vikwazo vya kusafirisha silaha kwa nchi zilizomo kwenye vita. Waziri Mkuu wa Ukraine amesema nchi yake kamwe haitasahau msaada wa Japan. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Moscow. Wachunguzi wa Urusi bado hawajathibitisha sababu za kifo cha kiongozi wa upinzani Alexei Navalny na haijulikani ni muda gani watafanya hivyo. Kauli hiyo ameambiwa mama wa Navalny kwa mujibu wa msemaji wa mkosoaji huyo aliyefariki siku ya Ijumaa. Mama yake Navalny, Bi Ludmila, na mawakili wake hawakuruhusiwa hii leo kuingia katika chumba cha kuhifadhia maiti katika jela hiyo. Mjane wa Alexei Navalny, Yulia Navalnaya, atafanya ziara mjini Brussels nchini Ubelgiji hii leo ambako atakutana na mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya pamoja na rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema mwaliko wa Navalnaya unatuma ujumbe mzito wa uungwaji mkono kwa wapigania uhuru nchini Urusi Na unatoa heshima kwa sifa aliyoiacha Navalny. Na hatimaye Kabul, maporomoko ya theluji yamesababisha vifo vya watu 25 huku wengine kadhaa wakiwa wamenaswa katika jimbo la Nuristan mashariki mwa Afghanistan. Hayo yameelezwa hii leo na afisa wa jimbo hilo baada ya theluji nyingi kumwagika maeneo mengi nchini humo. Mkuu wa idara ya habari na utamaduni wa jimbo hilo Jamiullah Hashimi ameliambia shirika la habari la AFP kwamba bado theluji inamwagika na juhudi za uokozi zinaendelea, lakini akatahadharisha kuwa idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.